Leo tunaweka historia ambayo ni ya kwanza na ya mwisho. Watakuja wasimuliane wajukuu zetu kule kwamba bwana, kulikuwa na uvuvi haramu, nyavu zilichoma, zilifanya nini. Lakini sitegemei tena leo mwananchi yoyote aje akamatwe tena na nyavu haramu. Ninaomba hili tukio hili tulilolifanya, kama nilivyosema, nyavu hizi haramu wakati mwingine zina bei kubwa kuliko hata zile halali. Kwa hiyo unapozichoma hapa unachoma fedha. Kwa hiyo kuchoma fedha, mimi kama waziri wenu, kuchoma mitaji yenu, napata mateso makubwa rohoni, lakini sina namna ya kufanya kwa sababu haramu ni lazima tuiteketeze ili tupate uvuvi endelevu. Nasemea hapa leo katika ufukwe huu kwamba sitegemei tena kwamba nitakuja tena kuchoma nyavu hapa. Nategemea kwamba tunaenda sasa kwenye uvuvi endelevu, na mimi nakubaliana na nyinyi mashauriano yenu yote mnayonishauri, kama hili la leo kutamka kabisa, pamoja na kwamba sheria sijanani, lakini tayari nimeshatoa maelekezo kwamba milimita 8 na ruhusu uvuvi katika ukanda wa bahari. Sasa kama mnaweza mkao mnashauriana na serikali yenu kiasi hicho, mnakubaliana, hamna sababu ya kwenda kutumia zana haramu. Leo hii tunalazimika hata mpaka kwenda kuvua mpakani kule, kwa sababu wenzetu hawakufanya uvuvi wa mabomu, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga kila sehemu, tunapiga samaki wametoweka. Lakini uzuri wa hawa samaki waliletwa kwa ajili yetu sisi maskini, na ndio maana sasa hivi tukitunza bahari yetu ni muda mfupi tu samaki wataongezeka, samaki watajaa, dagaa watajaa, na shida zetu zitakwisha.
Walichokuwa wanafanya mkuu wa wilaya na watu wake ilikuwa ni sahihi na ndivyo usahihi, na ametoa na mifano katika ule mkutano watu nafikiri wameelewa vizuri. Ametoa mifano kwamba hili jambo limefanyika Ziwa Victoria, limefanyika huku bwawa la Nyumba ya Mungu, limefanyika Mtera na kwingine kote. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linafahamika na ni halali. Kwa hiyo wito wangu sasa, wananchi, kazi ni moja tu, kuendelea kutii sheria iliyopo. Kama kuna mabadiliko yatafanyika kwa mujibu wa hoja zilizotolewa, yakizingatiwa na vikao halali, yakafanyika mabadiliko kama waziri alivyoahidi, itakuwa ni vyema. Lakini kwa wakati uliopo ni kufuata sheria iliyopo. Na message ndio hii, lazima tuendelee kutekeleza sheria.
Kumbe zoezi hili mnashirikisha mpaka ngazi ya wilaya. Kwa kweli barua ile niliikuta kwamba tutafanya operation hiyo, na operation imefanyika vizuri, na tunaamini kwamba kama uvuvi haramu hautakuwepo basi tutapata samaki wa kutosha. Tunaamini kwamba kama samaki watapatikana, wavuvi wetu hawataenda Migira kuvua, watavua hapa, hawatashikwa kule na Wakenya. Sisi tumemaliza samaki, ndio maana wanakwenda kuvua mpakani ambako wao wamelinda samaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, hawa TBS maelekezo yanaonekana, ring net zinazoandikwa milimita 10.5 zinakuja 8.5. Haya ni makosa. Usimamizi unatakiwa uwepo kwenye ring net.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royo kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royo kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena.
Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.